Vipi ZUHURA?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Yaani uweze amini ZUHURA, nina furaha moja kubwa sana. Yaani nimepata kazi moja kubwa sana. Naamini kazi hii nikiifanya vizuri tutafanikisha katika maisha yetu ZUHURA. ZUHURA. Mbona kama upo sawa? Vipi, una shida gani?
Hamna. Nimechoka sana. Nilikuwa naelekea nyumbani kulala. Tutaongea baadaye.
Tukiamini kesho yetu pamoja, upendo unazidi kuja.
Unajua ndugu yangu, katika maisha ukiyapatia tu wewe safi na salama, shogo zinakuwa nyingi.
Najua ndugu yangu, ndio maana nikija hapa meza yote imechafuka.
Kwa mimi ndio mlevi ambaye mtaani kwangu hawajui kama analewa. Kwa hiyo kiumbe kaenda wapi huyu mzee Maunga? Asema anaenda chooni, hajarudi, hajulikani kaenda wapi.
Wewe sio tajiri yake ulikaa naye hapo. Umcheki tu umpigie.
Ngoja, huyo alisema anaenda chooni, itakuwa anaarisha. Maana tangu
Aya, pesa yangu.
Wewe tulia, tajiri kaenda chooni akirudi atakupa hela.
Hiyo michezo tena naijua vizuri tu. Nataka hela yangu. Wewe kimya.
Huyo ndo bosi.
Wewe nataka hela yangu.
Basi sikia, sauti ya Kinibu inaongea. Unataka hela yako utaki?
Nataka.
Atulia, bosi alipe. Unalipa namba? Analipa hata huko huko chooni analipa. Ngoja nimpigie usiku.
Sasa nani tena anapiga simu saizi? Mimi nimekaa vipi huko akabaji wengi. Saizi wapiga piga simu. Ah, halo.
Tajiri bosi kalewa Maunga. Shwari, uko wapi? Watu wanataka hela zao.
Ah.
Ah, ushaondoka? Basi sawa, haina shida, wewe nakubali, mtumie tu hela yake huyu Makinibu anatudaidai.
Nasikia. Siku ile tulikuwa tuliongea kwamba deni langu tutamalizana kwa mama Kinibu. Si ndio? Mimi hapo nishatoka, wewe lipa hiyo. Mimi hapo tutadaiani mimi na wewe, wewe lipa.
Huyo mzee unaleta mambo mengi. Sasa unapoelekea utanikea. Mimi nimekuja leo, umeniita wewe, mimi sina hela, sijapitia nyumbani.
Ah, mimi si kwamba nataka kulewa mimi. Sisi nishalewa nimeondoka. Siku leo sifanye sivyo hivyo, kalewa kaondoka. Na mimi nimelewa nimeondoka. Umeshanielewa hapo. Kwa hiyo mimi usinichanganye, lipa madeni ya watu, mimi na wewe tudaiane, sawa? Na kwa heri.
Haya.
Nasikia ng'ombe, yule bosi kasemaje? Kwamba mimi niende kachukue hela nije nilipe.
Wewe kumbe mimi unijui vizuri akili zangu eh? Wewe na mimi mtoto eh? Eh? Sasa mimi kuitie dada. Dada! Dada!
Eh!
Njoo ongea na uchizi wako. Subiri, moto kwa leo.
Eh, vipi hapa?
Tumeongea na tajiri hapa sasa hivi. Kasemaje? Mimi nitoke niende nikachukue hela nije nilipe.
Hivyo ushakwenda chooni ukasema nataka nikanye, afu ukaenda chooni afu ukasema sinyi nitakunya baadaye.
Inatokeaga.
Inatokeaga sasa kwako. Mimi hapa itokeagi. Yaani hapa ukinywa unanipa hela yangu. Sasa hapo ushakunywa, naomba nipe hela yangu tumalizane mimi na wewe.
Sikia.
Nisikize kitu gani?
Utata usiwepo Makinibu, tuongee kiustaarabu.
Unatoa hela utoe?
Sio kwamba nafuata hela na kuletea Makinibu.
Unafuata
Huyu anaita masiala dada huyu.
Mimi nitakwambia ndio ukweli bosi.
Unatoa hela utoe?
Dada unamchelewesha huyu.
Nikienda kuchukua naleta.
Ah.
Makinibu, usimwage pombe. Fanyeni wote msimwage pombe.
Tulia. Nyinyi mmezoea. Sio mchezo.
Msimwage pombe.
Makinibu.
Fanyeni wote msimwage pombe.
Ndio mkome.
Makinibu. Makinibu huyo unaharibu. Yaani hayo unaharibu, unaharibu.
Nipe tu viatu niende nyumbani uchukue hela yako nikuletee.
Yaani hapa sitoi kiatu, sitoi simu, sitoi saa, sitoi chochote. Yaani hapo utapokuja na hela yangu ndo nakupa vitu vyako. Upo?
Ah, Mama ZUHURA. Naona uko na mrembo wako ZUHURA hapo. Safi kabisa. Ingekuwa za ujana wangu mimi nishakutolea barua hivi.
Umuoe nani wewe jamani?
Kwani mimi namzungumzia nani Mama ZUHURA kama sio ZUHURA?
Yaani kwa jinsi ulivyo hivyo, uoe mwanangu. Saizi mapema ushakuwa chali hapo kabisa, ushalewa kabisa. Haya, mwanangu gani ambaye nitakupa kwa pombe hizo?
Nani mlevi?
Si wewe hapo.
Mimi sijalewa. Umeshuhudia?
Sawa, hujalewa. Hebu ninyanyulie mguu mmoja tu nione.
Kwa ajili ya ZUHURA nitafanya kila kitu. ZUHURA, mama kaka kuweka bondi huyo.
Nyanyua nione. Mguu mmoja.
Ngoja ngoja. Mimi nitakuja kesho asubuhi kabla sijalewa. Mapema mno.
Yaani kwa pombe hizo ulivyolewa namna hiyo mpaka unashindwa kusimama na mguu mmoja. Leo hii nikupe mwanangu? Siwezi kumuozesha mwanangu kwa mtu kama wewe. Mwanangu anaolewa na mtu bosi mwenye hela zake, halewi, anajua nini maana ya mke. Hapo saizi uko chali, utamuoa ZUHURA wangu mimi? Ah, sio kweli. Mwanangu tuondoke.
Ah, Mama ZUHURA na mwanawe ZUHURA.
Ngoja mimi niondoke.
Ondoke nini? Kesho mapema nakuja huko mimi, kabla sijalewa nakuja. Nafikiri nini kitaendelea?
Kwangu mtoli.
Niambie mwanangu, mimi na asili ya weusi.
Nimekuita hapa mwanangu. Nataka tushereheshe.
Si tunasherehesha. Mimi mbona mimi mshereheshaji mkubwa tu, mimi mshereheshaji mkubwa tu.
Sasa sikiliza. Turuke mziki hapa mtaani kwangu.
Mimi na asili ya weusi, si unajua lakini.
Mtaani kwangu na mtaani kwako, asili yako wewe.
Chako changu.
Chako cha kwenyewe.
Hiyo mbona miuno mchomoko? Bibi mbona uruki?
Wangu unasikia nini?
Kama kuna mtu anagonga mlango.
Lia sasa usiparuke. Wewe utakuwa blaza, maana mlango unaishi watu hao. Wawili tu.
Ah, blaza yako si mlevi tu kama wewe bwana, asubuhi bwana.
We, blaza yangu sio mlevi. Blaza yangu poti.
Blaza yako poti?
Sio poti hivyo. Blaza yangu poti askari hapana. Anakimbia. So huko toka. Jifiche huko kwingine. Nikae kabisa. Wewe unaonekana. Tafuta sehemu nyingine ya kujificha. Toka huko. Sasa ingia hata huko nyuma hivi. Ingia hata huko. Nakuja. Nakuja.
Unafanya nini humu ndani?
Nilikuwa hapa nafanya tu usafi humu ndani. Si unaona niko hapo natandika.
Bado muda wote nagonga hujaja kufungua. Alafu mara niko nasikia kuna kelele huko.
Niliwasha mdundo ndo nikawa najipa faraja ya moyoni, najimwagilia moyo huku napanga panga viti vizuri.
Unajua katika nyumba yangu sitaki kelele.
Ah, blaza, yani tatizo unapenda sana sheria. Yaani sheria zako za huko askarini unataka kuniletea hadi mimi ndugu yako.
Inabidi nikupeleke depo. Ujue mapesa zinatafutwa vipi.
Ah, mtole.
Unajua bwana, samahani kwa usumbufu kwanza.
Bila samahani ndugu yangu.
Ehe, bwana nimekuita hapa au tumekutana hapa kwa lengo moja. Naomba nisikilize kwa umakini. Hii tunaongelea hapo ujue fedha hii. Mimi bwana nimepewa kazi na bosi wangu mmoja hivi. Kuna kijana yule mchoraji, si unampata yule?
Ya, ndio.
Ndio, swala limeisha.
Sawa sawa.
Tuseme mswalini mtume.
Naam, inshallah.
Sasa bwana, mimi nishaibiwa hela nyingi sana. Yule kijana anatakiwa atoke kwenye kile kibanda chake cha kuchora, ikiwezekana ndani ya masaa 24 asiwepo. Huu mkeka nilopewa usije ukanitokea pwani nikaukeshia out. Nimekuja kwa kweli mimi kuifanya kazi siwezi ndugu yangu. Kwa sababu yule jamani ni rafiki yangu wa damu. Mimi nafanyia njaa tu hivi mwenzio. Badala ya umaskini ni faraja, baada ya ziki ni faraja. Lakini ziki yangu mimi naona inakuja kwenye huzuni. Ni rafiki yangu nampenda sana. Ila huyo bosi kaniahidi pei nyingi. Unajua mambo ya pei? Sasa naomba unisaidie. Mimi najua wewe kwa muonekano wako unaweza kumfukuzisha wewe. Na utapata kidogo dogo, sikuachi hivi hivi.
Okay.
Eh.
Sawa. Sasa ndugu yangu, kwanza nikuulize. Hivi ina maana katika watu wote walokuzunguka wewe katika jamii yako, hujawaona mpaka unipointi mimi kweli?
Kuna watu wa kazi, unajua watu wa kazi ndio kama nyinyi, watu wote nimewaona, ila sio watu wa kazi. Wewe ule pale ni yani hayo masaa 24 mengi, wewe unaweza kumaliza masaa 6 tu ile akaonekani. Si unajua tena wewe mwenyewe unaonekana ile ile.
Zora, naomba nikutoe wasiwasi na maradhi tunayapata kwa sababu ya kujifunza kitu katika maisha yetu. Hivyo majibu haya yasikufanye ukawa mnyonge, yasikufanye kupoteza furaha. Chukulia ni hali ya kawaida na yapo kwa ajili ya kujifunza kitu, na usivunjike moyo kwa haya majibu ambayo ulioyapata, kwa sababu unahitaji kupata muda mwingi wa kuja kliniki na kuanza matibabu kwa haraka. Ninaamini kama ukizingatia kliniki na kuzingatia dawa unaweza ukapata uafadhali na kupona kabisa. Sasa tunachokihitaji kutoka kwako ni ushirikiano wa kuja kliniki na kuweza kuhakikisha kwamba unazingatia matumizi sahihi ya dawa, na utakuwa umenielewa. Na haya ni majibu yako.
Hivyo unapaswa uendelee kuyaangalia na kuhakikisha kwamba kama changamoto yoyote ile, fika hapo hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Sawa, asante dokta.
Sawa, karibu.
Mungu, kwa nini sasa?
Oh, tunaishi kwa furaha tukiamini kesho yetu pamoja. Upendo unazidi kuja bila kujua kesho yangu.
Ina maana unataka kuniambia kwamba fedha ipo
nyingi ya kutosha,
to mchongo wa hela. Basi imeisha hiyo.
Sasa
imeisha. Jambo lako nimelipokea kwa mikono yote miwili. Nitakabiliana na ujumbe wako ulioniletea kwa.
Yaani sio kukabiliana wala kukaribiana na lile swala. Yule pale anatakiwa ahame ndani ya siku mbili tatu. Mimi nimempa tajiri wiki, lakini naona hii wiki inaisha kutekeleza majambo siwezi mimi mwenzio. Kwa hiyo venye nakuomba ukiweza hata leo, kama ukishindwa kumhamisha kwa mbinu zozote, mnyanyue kampeleke hata Kimani kule akakae. Kibanda kibaki empty kile pale.
Na ulikuwa unatakaje? Labda nimkamate, nimnyonge, nimvunje vunje, nimtoe mabandama mapupu na sura yake niiharibu, au vipi?
Mimi sijazungumzia kumvunja. Kazi yenyewe haina hata hela nyingi. Sasa ushafika tena kwenye madau makubwa umvunje, sasa maana yake nini? Mimi rafiki yangu bora nataka kumuona. Vipi tu ndo vinatuponza hivi. Awe mzima ila atoke pale kwenye kile kibanda. Sasa ukimvunja uone napata hela, napata zambi, uone kama hebu bwana na wewe kuwa mwelewa, kazi nimekupa ya kumhamisha sio kumvunja. Mwili yenyewe ulivyo ule pale ukimvunja hata kweli ana uloto wa kuja kuunga miguu kweli ule.
Tukiamini kesho
Ah.
Sawa. Hicho ninachotaka nikijue na nikisikie kutoka mdomoni mwako kwamba nifanye vipi kazi yangu ili iwe ya ufasaha kabisa, hata bosi wako akiangalia tukio lilivyokuwa ajue kwamba wafanyakazi wamefanya kazi.
Hata maelekezo nimekwambia lima usikatue, unalima.
Oh, tunaishi kwa furaha tukiamini kesho yetu pamoja. Upendo unazidi kuja bila kujua kesho yangu.